Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, kwenye second edition ya mwaka 2024 kupitia Tanzania Fitness Awards, wao wameweza kutoa orodha ya mabondia wa kiume kwa Tanzania ambao wanawania kinyang'anyiro cha kuwa bondia bora, lakini pia wametoa utaratibu namna ambavyo bingwa atapatikana, na utaratibu ni kwamba utapiga kura kwa bondia ambaye unadhani wewe ni bora kwa mwaka huu 2023. Sasa kati ya hao mabondia watano ambao wameweza kutajwa kwenye hiyo orodha, yuko Hassan Mwakinyo ambaye yeye amepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hichi, na Hassan Mwakinyo kwa mwaka huu 2023 alipata nafasi ya kupanda ulingoni kwenye pambano moja pekee, lile ambalo alicheza pale Jamhuri Stadium pale Dodoma dhidi ya bondia kutoka pale DR Congo, namzungumzia Kuvesa Katembo. Kwenye pambano lile Hassan Mwakinyo aliweza kupata matokeo ya ushindi wa point. Lakini pia bondia Dullah Mbabe amepata nafasi ya kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuwania bondia bora kwa mwaka huu 2023. Kama unakumbuka vizuri, pambano la mwisho mwaka huu Dullah Mbabe alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Eric Tshimanga Katompa. Kwenye hili pambano Mbabe aliweza kupoteza kwa ushindi wa point. Lakini pia ametajwa namba 3 Mfaume Mfaume ameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwania bondia bora wa kiume ndani ya taifa la Tanzania. Yuko Twaha Kasim Kiduku na Ibrahim Class. Hawa ni mabondia ambao wamepewa chapuo kwenye kipengele cha bondia bora wa kiume mwaka 2023 Tanzania kupitia tuzo ambazo zitatolewa na Tanzania Fitness Awards mwaka 2023 2024. Kwa hiyo yuko Hassan Mwakinyo, yuko Dullah Mbabe, yuko Mfaume Mfaume, yuko Twaha Kiduku, lakini pia yuko Ibrahim Class. Je, nani kati ya hawa unadhani ni bondia bora kwa mwaka huu 2023? Jinsi ya kuweza kupiga kura ili waweze kupata mshindi ni kwamba hatua ya kwanza unatakiwa udownload, yani upakue app ambayo inafahamika kama Deb app ambayo inapatikana Play Store, lakini pia inapatikana App Store kwa wale ambao wanatumia simu janja. Ukishai download hiyo app, hatua ya pili utaenda kujisajili, utaandika nambari yako ya simu, lakini pia unaweza kujisajili hata kwa njia ya email. Hatua ya tatu, kuna sehemu utajaza namba ambayo utaitumia kwenye kutuma ujumbe wako ambao utakuwa umepiga kura. Baada ya kukamilisha hilo, utaingia kwenye kitufe ambacho kimeandikwa Tanzania Fitness Award. Baada hapo itafunguka sasa na wale mabondia wote ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro hicho, na mwisho wa siku utapiga kura. Kwa wale ambao watakuwa bado hawajaelewa na wakiingia kwenye huo mfumo, basi namba zimeweza kutajwa hapa ili uweze kuwasiliana nao moja kwa moja na wakakupa maelezo ya kutosha ili uweze kupiga kura ili tuweze kupata bondia yupi bora kwa mwaka huu 2023. Namba unaweza ukapiga, lakini pia unaweza ukatumia hata kwa njia ya WhatsApp ni 0784 05 97 26. Kwa wale ambao wanatumia kizungu namba ni 0784059726. Unaweza ukapiga kura, lakini pia unaweza ukatembelea kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter, ukawatafuta Tanzania Fitness Awards na kila kitu kitakuwa kimepatikana kule. Kwa hiyo hiyo ndio list ya mabondia ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kumpata bondia bora wa kiume kwa mwaka 2023. Hassan Mwakinyo yumo na mabondia wengine kama vile Dullah Mbabe, Mfaume Mfaume, Twaha Kiduku pamoja na Ibrahim Class. Baada ya kutoa hiyo listi, sasa tuanzie kwenye comment. Wewe kwa upande wako unadhani ni bondia yupi bora kwa mwaka huu 2023? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.